Kama tunavyoendelea ISMAP tuko na kikundi cha Emmaus Gospel Band, ndo na safari imeanza hivyo, tuko ndani, nataka tupige pige stori za humu ndani. Nimekwambia mimi Mr. Informer kutokea ISMAP nakupa update zote ambazo zinaendelea. Hapa niko na sister yangu Roy. Sister, habari?
Safi mzima.
Uko poa?
Sijambo.
Kwanza mimi nataka nijue maandalizi ya safari toka umeanza kujiandaa mpaka leo safari imefika, ilikuwaje kwanza hiyo moment?
Kwa kweli tumejiandaa vizuri. Tunamshukuru Mungu. Siku ambayo tulikuwa tunaisubiria hatimaye imefika. Ndio tuko safarini hivyo yani. Tunaenda kwenye kazi ya Mungu.
Okay, sawa. Nataka nijue kwenye maandalizi yako ya safari ni kitu gani ambacho waga haukisahau, yani lazima ukiweke kwenye begi, yani lazima tu kindokiwe hata cha kwanza, yani hauwezi kukisahau.
Biblia kiukweli. Biblia.
Kwa nini?
Maana Biblia ndio inatupa mwangaza wa maisha ambayo tunayo hapa duniani.
Okay.
Bila neno la Mungu mambo hayawezi yakaenda.
Okay, sawa. Unajisikiaje kuwa kwenye kikundi cha Emmaus Gospel Band?
Ukweli sijawahi kujuta. Najisikia vizuri sana kumtumikia Mungu ndani ya kikundi hiki cha Emmaus Gospel Band.
Watu wengi mtaani wanapenda sana kusema kumtumikia Mungu ni jambo la ushamba. Kwa sisi vijana, una kipi cha kuambia?
Wao ndio washamba, cha kwanza. Kumtumikia Mungu sio ushamba. Jamani, ni ujanja. Yaani unapofanya kazi ya Mungu, kuna fursa nyingi ambazo Mungu anaziachia kwenye maisha yako. Unafanya kazi ya Mungu, yani unakuwa mjanja, sio mshamba kiukweli.
Yeah, okay, sawa. Umekuwa Emmaus muda mrefu sana. Umekuwa Emmaus muda mrefu sana. Mpaka sasa hivi Emmaus unakumbuka zina albamu ngapi?
Tuna albamu hapo kwenye changamoto.
Kwa nini?
Tuna albamu 4 sasa.
Okay. Unaweza kunitajia?
Tulianza na Vita na Shetani, tukaingia Utatu Mtakatifu, halafu tukaja Tuwe na Utu, halafu tuna Mwanadamu pia, nishasahau.
Okay, sawa. Mimi nakutakia safari njema, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema. Na kipi cha kuambia watu wa Kenya?
Watu wa Kenya kwa kweli waje kwa wingi, tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja, tumtukuze huyu Mungu anayetupa uzima. Kwa kweli waje kwa wingi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mama Julie, huyu anaitwa Mama Julie. Tunamuita Anna Ladies Point. Hawa ni wana kikundi bwana wa Emmaus Gospel Band. Tunapenda kusupport vitu ambavyo pia wanavifanya. Hebu niambie maandalizi yako ya safari mpaka sasa hivi. Toka umeanza mpaka sasa hivi tumeanza safari, maandalizi yako yalikuwaje?
Mungu ni mwema, maandalizi yetu ni mazuri. Kiukweli tunamshukuru Mungu ametusimamia toka tumeanza kujiandaa, tumefanya mazoezi ili tuende kuifanya kazi ya Mungu kwa ufanisi zaidi.
Yeah, okay, sawa. Niambie ni kipi ambacho haukisahau kwenye kuandaa vitu vyako ambavyo unapanga panga kwenye mabegi, humo nini ambacho haukisahau kabisa?
Kitu ambacho siwezi kukisahau ni neno la Mungu, yaani Biblia.
Kwa nini?
Ndicho kinachonipeleka kule, naenda kutangaza neno la Mungu.
Okay, sawa. Una kipi cha kuambia watu wa Kenya?
Watu wa Kenya kiukweli tunawapenda. Tujumuike pamoja katika kuifanya hii kazi ngumu na kubwa kwa ajili ya kueneza jina la Mungu ili watu waweze kuponywa, watu waweze kuokolewa. Tunawakaribisha waweze kusogea sehemu ambayo tutakuwepo ili tuweze kulitangaza neno la Mungu kwa pamoja.
Okay, poa. Shukran.
Asante.